Mfanyabiashara kutokea Tanzania maarufu kama Niffer ameachiwa huru sasa hivi baada ya kukamatwa. Unafahamu kwamba alikamatwa siku ya jana baada ya harakati nyingi sana kutokea huko mitandaoni, ikiwa ni katika kuchangisha, kwamba alichangisha michango kwa ajili ya kutoa msaada kwa wale ambao walipata janga ajali ya jengo kule Kariakoo. Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani, karibu sana nikwambie kile ambacho amekisema Niffer baada ya kutoka, lakini kile ambacho amekiweka, ujumbe ambao ameuweka Niffer baada ya kutoka alivyokamatwa. Asante kwa ambao umeendelea kuchagua Kaje TV, asante kwa ambao unaendelea kufuatilia, kwa sababu hapa kuna vingi sana ambavyo utajifunza, lakini pia kuna mengi sana ambayo utaendelea kuyapata kutoka hapa kwetu. Ni kipi ambacho nataka kuendelea kufahamu? Hakikisha kwamba unakuwa na mimi active hapa, lakini pia unaendelea kujifunza kila siku. Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani D3 Daila. Niffer amepost muda mchache uliopita, takriban saa 1:30 hivi, pale ambapo ameachia picha hizi kwenye mitandao ya kijamii akionyesha namna ambavyo ameumizwa na amechukizwa na wale wengi ambao walimsema vibaya baada ya kuchukuliwa hatua. Unafahamu kwamba kuna majanga yoyote ya taifa, mchango inabidi utoe upate kibali ndio uweze kuchangisha. Sasa Niffer alichangisha pesa nyingi sana, takriban milioni 37 mpaka milioni 40, lakini hakuwa na kibali chochote. Hivyo serikali kupitia Waziri Mkunde ambaye alitoa taarifa na kusema kwamba wale wanaochangisha changisha wachukuliwe hatua, wakamatwe afu wahojiwe. Hivyo Niffer ni miongoni mwao, alikamatwa na wakahojiwa na namna ambavyo tukio hilo zima limetokea. Aliposti picha hizi kama ambavyo unaona kwenye simu yako hapo. Unaona huo mkono, aliposti huo mkono afa kaandika la la ila ilaha anta subanata in kuntu minna adhmirin. Hichi ni Kiarabu sasa. Sijui alikuwa anamaanisha kitu gani, lakini hicho ni Kiarabu na muonekana kama alikuwa anamshukuru Mungu kwa yale yote ambayo yametokea. Na hii huu picha hapo tafsiri yake inamaanisha kwamba alifungwa minyororo, lakini inaonekana bado yupo anaendelea kupambana. Lakini picha nyingine ambayo ameshare hapo inaonyesha ni picha ambayo mtoto mdogo anatembea akiwa amefunikwa na mkono, kwamba mvua inanyesha lakini kuna mkono ambao unamfunika na kumtangulia na kumuongoza kule ambapo anaenda. Hiyo ni picha nyingine ambayo ina tafsiri nyingine na watu wameendelea kuchukulia hivyo. Lakini baada ya hapo imekuwa kama ni kufunguliwa dunia kwa Niffer, maana baada ya hapo ameanzisha Niffer Foundation, Niffer Family Foundation baada ya yote ambayo amemkuta, na akapost na barua yake hiyo ambayo unaiona hapo, kwa kumaanisha kwamba kuna kitu ambacho amejifunza ama kuna kitu ambacho amekipata kutokana na kile ambacho kilimtokea yeye huko nyuma. Wewe umejifunza nini kutokana na hichi ambacho amekiandika Niffer, lakini picha ambacho amekisema Niffer? Niandikie comment yako hapo, niambie ujumbe wako, lakini pia niambie chochote ambacho unataka kuniambia hapo. Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani D3 Daila, na asante kwa kuendelea kufuatilia Kaje TV, lakini pia kwa kuendelea kufuatilia burudani kutoka kwetu. Karibu.